Mimi kuna mahali siwezi cheza. Mimi ni flexible.
Abedha hata mimi nakwambia kila pali striker tu ilinikataa.
Mimi wallahi mimi jua hakuna mahali siwezi cheza.
So unajua kwanza, speaking of hiyo wakati tukiwa kitu class 6 tuliendaga kucheza hii stadium ina hii study City Stadium.
Hiyo ni kitambo jo.
Nilihepanga mtaa.
Class 6.
Ilikuwa class 6 ama 5. 5 6 hapo. I think ni 6 ndio tulikuwa tumepewa mode fulani inaitwa Miss Karanja. Kaipaga chuo. Ah, siku chuo ilikuwa Sunday, tukaenda hivyo siku ruhusa ya mokoro.
Okay.
Tukazidi na tukacheza game ya kwanza tulishine up jana. Game ya pili tukapatiwa mawarkaka na walikuwa na first gosh walituchapa 7.
Alikuwa na fast. Wallahi. Hiyo ni hasira.
Ilikuwa msimu ya kufa. I think hata ilikuwa kaka mwezi.
Wow.
Wow.
Lakini hata kimawarkaka walikuwa na hizo my equipments back then. Yaani mawarkaka walikuwa tu equipped jo.
Walitushainia. Wawarkaka nao nafuta wanakwaga hivi. Basi yuko tu natural.
Waga noma. Roho safi. Nimecheza nao.
Hiyo nayo inakuwaga natural. Hata mimi nimecheza nao, hiyo ni natural.
Wale vijana ni wa deadly.
Gosh tu walitush.
Kamekonda lakini kana hey, Neymar, relax.
Pale hata abishane na yeye nguvu. Wewe kuja na nguvu yako ni kutoke.
Skill jo. Ako tu quick.
Ako quick, quick fit.
Unaona?
Wewe gwash.
Walikuwa na timu yao ilikuwa inaitagwa nisahau jina.
Sisi kuongeza maji.
Ah, ni kitambo 2014 2013 bro.
Nilirudi I think tulirudingi usiku nikaulizagwa nimetoka wapi. Nikachapia mkoro story. Wewe jua aliambia Mode. Mante. Sijaona vita hivyo na Mode.
So ambia mwalimu nilikuwa nimeenda mpira.
Nilitandikwa. Unaenda mpira, unaenda City Stadium ukiwa class G5, G6 na hujasema penye umeenda.
Na mkaenda mkachapwa.
Na tukaenda game ya kwanza tulishinda, tulipiga mafala.
Ya, lakini ya pili na ili ya pili ilijazilia mpaka ya juu. Hiyo saba ni saba mtungi.
Ilikuwa 7-2 ama 7-1 7-2.
Na sasa warkaka jadishi.
Wako. Lakini unajua hatuwezi mawajadishi, hasa wamekula asubuhi.
Wako kinenge.
Usisahau hivyo.
Ai.
Sisi hatukukula shit. Hiyo siku mimi sikukula shit, hata maji sikuwa nayo.
Mbona ulienda uwanja?
Passion ya futa man. Si unajua tukiwa tu hivi venye futa ilikuwa na passion.
By the way, hata mimi unajua, by the way mimi naga sijui ball wewe John nilicheza last nikiwa form 4.
Hata mimi niliachia ball form 4.
Last niliachiaga form 4. Unacheki ile mnamaliza exam seme ni Monday. Monday na uko na sijui paper 2 ya business.
Kuna tu pamoja.
Alafu paper 2, alafu uchukue box mattress muende umemaliza shule.
Uende mtaa.
Sasa hiyo the previous, hata si the previous Sunday. Unapata Sunday tena kuna watu tena walikuwa shamalizaga, walikuwa shaanzaga kuendaga endaga.
Washa mtaa.
Sasa teme I think a week before ile sasa mko hii ndio game yetu ya mwisho.
Mnasema hii ndio game yetu ya mwisho.
Niko sure kuna tu star hiyo unajua tukimaliza form 4 tucheze. Ile mpaka mnaita moda mnampea kitu mnaambia utakuwa referee.
Cheza. Tu referee.
Ndio hiyo game ya mwisho.
Mnagawana mara mbili.
Mimi hiyo ndio siku ya mwisho nilicheza ball.
Ama mnashikana stream A na B mnashikana, C na D mnashikana tunacheza.
Bro, ndio siku ya mwisho mimi nilicheza futa.
Kwanza hata speaking of, nasikia nataka turudi mambo ya high school lakini sawa tu.
Hiyo ndio siku ya mwisho nilicheza pro. Ile ball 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 unacheki hata si hata sijaicheza ball.
Na yenye
Maybe zinapata nazo tu mtaani, unapepeta kidogo.
kuiguza tu unasikia unachocha chocha tutoi nini vijana kujikumbusha.
Hiyo ndio siku ya mwisho jo ball jo. Fuata passion yako jo. Mimi nasema gam.
Bana fuata passion. Fuata passion.
Ndio nilitoka nikafanya vitu singeidha ndafikiria. Mimi sikuwa ndakuja kuwa boxer.
Walai. Lakini yako ulikuwa tu unapenda vita.
Lakini nilikuwa, I think nilikuwa tu ni kitu sikuwa na platform pia.
Wewe na vita ulikuwa unapenda vita, usijitetee. Usijitetee mambo mingi, ulikuwa unapenda vita.
Ni stage.
Si stage yako ulikuwa unapenda vita.
Ilikuwa tu stage. Ni kitu nilikuwa nataka kufanya but sikuwa na nikaenda saa pale kwa Theuri, unaona?
Okay, huko umejua ni nini? Wakati kulikuwa gadi na matona pale Swimo.
Bana.
Kumbuka ile siku tulikuwa gadi hiyo tona ikiwa.
Wapi pale kwa Theuri umeona?
Pale kwa Swimo pale umoja wa Swimo.
Hatuko tulikuwa naye.
Tulikuwa na wewe, walikuwa vijana wakitaitiana kama bob.
Ndio unapigwa na parara, unapigwa na parara buda.
Unapigwa.
Like
Unapigwa, lakini fuata passion yako.
kuna vitu yani fuata passion yako bro.
Fuata passion yako. Usitake kujua ati mtu anakuambia nini.
But mi passion yangu mi ni athlete, nimekuwa nikitakaga hiyo tu. Unaona?
Okay, mimi nikiwa chuo nilikuwa nachezaga sport zote. Table tennis, volleyball, rugby ndo
Table tennis nilicheza nikiwa jongo. Wewe jua nikiwa jongo ndo nilicheza table tennis. Sio shule nilienda tena naijua.
na hiyo game inadai ni fun. Ping pong.
Ki?
Ping pong. Watu wanapenda kuita ping pong, lakini table tennis, TT.
Si ilikuwa itaga TT. I think game naweza cheza proper poa. Table tennis. Bake nilikuwa naangalia.
Bidhaa uko na height ya bake.
Bake hata hizo tukicheza hapo bake, wacha before saa hii.
Before ijengwe.
Wacha saa hii before ikiwa ile enzi Umoja Talanta, ile asimiti hata imeharibika ile.
Ikiwa bake simiti ile.
Hii tukichezaga hizo enzi hapo.
Imeharibika.
Nilikuwa mnoma.
Haikuwa hadi na fence.
Haikuwa hata na fence. Fence ilikuwa imeraruka kila mahali.
Kila mahali.
Unaweza chomokea anywhere.
Unaingia ukitoka.
Bake nimecheza. Bake mimi ni mnoma actually.
Ehe, bake, TT, futa.
TT, bake, futa.
Sasa futa unaweza cheza bado?
Lakini sasa maybe ile kutoka mbio.
Oh, juu ya gas.
Unacheki sasa nimekuwa hapana, sasa kuna vile nimekuwa big.
Ah, kukwambigi mata.
Siwezi funguka kama nikiwa form 4. Form 4.
Si Traore, umeona Traore, Adama Traore.
Sikiza, unanijua kuliko vile unajijua.
Lazima usitumie kukua mpigi kama sema gas labda.
Hata Lukaku ni bazenga yenyewe. Maybe hiyo tu like. But nikapiga tizi poa ile kukimbia ile kujog jog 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 cardio.
Ama tu useme ukipewa miezi mbili upige fiti.
Nirudi tu ile proper ile unajua futa ni mbio, futa lazima.
Lazima ukimbie, lazima utumie nguvu, lazima utumie akili, futa inakuwa kila kitu.
Futa anaweza cheza proper. Mkaniekea ganja hapa mniambie ingie kiwanja gwash.
Eh. Bidhaa kuna tona, kuna tona.
Analainika. Tunaona?
Kuna tona. Hiyo nitakwambia nje. Hata vizuri unikumbushe, nitakwambia nyuma ya hii stuff.
Sawa sawa sawa.
So hizo tu games tatu.
Na bake, TT, ball, vola nilikuwa nime. Ivo. Vola niliva siku moja.
Vola ni rahisi.
Spaki, ilikuwa inaitwa spaki ama inaitwa nini?
Kwanza unaifanya hapa.
Pa. Ti, unacheki?
Piga hivi. Eh.
Hiyo nilifunzwa na siku moja actually. Lakini ni kuobserve tu.
Lakini vola si kitu ngumu.
Netball ile inakaa bake, inakaa bake.
Ni kama bake ile unasimama na mguu moja inakoga mademu.
Though siwezi cheza ile nikaliaga umama.
Lakini nilichezaga nikiwa raima hiyo.
I think hizo ndo game naweza cheza. Sina game. Kuna game zingine kwa hii dunia kweli?
So I think ni futa, TT, bake at some point, naweza cheza handball, vola.
Handball ndo kitu ilinishinda high school. We jua handball.
Eh.
Sikuwa na hizo mikono za kugrab ball. Unacheki ile ball lazima ukuwe firm uishike ndo uibounce. Unaona kuna game naruka hivi una bounce chini.
Unaipea power. Lakini sasa mimi sikuwa ndani.
Si mkono wangu nilikuwa shika ball inabonyoka.
Mimi nilikuwa gola.
Aya, gola inaeleweka. Gola iwe uhitaji shit.
Eh.
So tumia tu ile knowledge yako ya futa.
Ile ya futa na niko na hata si hiyo inaga kit.
Vola sasa we jua
Game huwezi cheza ni gani? Yenye huwezi jipata ukicheza.
handball siwezi.
Handball gani ingine? Meruji ndo niliweka.
Tennis siwezi cheza.
Tennis, tennis, tennis.
Tennis ile ya ta ta ta, jo tennis yo.
Lawn tennis. Lakini hiyo game you die.
Hiyo dai lakini siwezi cheza.
Nimeguzaguza lakini siwezi sema nimejiisha.
Badminton ndo naweza cheza ile akaleka.
Abadin rahisi. Unajua inaga haraka.
Lakini unaweza kuebesha ati unakupigia hapo kutoka hapo napiga hapo.
Ipande ingine. Lakini TT
The moment utatoka hapo tena udhani nakupiga hapo narudisha tena hapo.
pia TT inakaga tu ya mademu. Lakini ulikuwa unaonaga mademu wa TT venye alikuwa warembo.
Atiti ni ile bro, acha nikwambie mademo rembo. Titi wabake
Bake hiyo na agree.
mademo bake walikuwa mababi. Huwezi pata guasho mademo ni rare.
Eh. Hata nikawa alikuwa anajua.
Hata mkienda zile mafunky niko like bake mnang'ang'ana.
Bake, TT, hiyo table tennis pia, hiyo badminton, hizi game soft soft.
Badi, tennis, futa jo.
Lakini kuna hiyo chuo yenye nilikuwa sister school yetu tulikuwa na mde mmoja mmoja, tunaweza sema mmoja alikuwa keki.
Moja tu bro, moja. Hiyo count.
Nasema kwa futa. Nasema kwa futa.
Ha? Marathon tena.
Wacha mde anakimbia 2 kilometers.
Wacha 2 km. Wacha na dema za kupigia ndole ball. Anacheza.
Sasa unajua
Dema anakupigia ndole ama msupa ni goalkeeper wewe.
hii najua mtu mwenye alikuwa ile chuo yenye ilikuwa ya kwanza, ilikuwa hiyo ya Kiambu.
Kirangari.
Kuna siku tuliwekewa game na sister school. Tuliamua cheze ile tu ya kujibamba.
Nyinyi mcheze na mane?
Ya kujibamba tu.
Oh.
So ilikuwa ilikuwa gaje. Boy ile jusi ni maboy. So gola wao ilikuwa ina gola wao anakuja hii pande.
Hii kitu umeka timer dakika ngapi Hamza?
That ilikuwa gaje juu huyu kijana alikuwa anashikia maboy, alikuwa anatushikia sisi.
Oh.
Sijui ni mtaja, alikuwa anaitwa Stano.
No, si mbona unafanya hivyo kichwa?
Stano, juu alikuwa mrazi bana, alikuwa hakuwa anataka kupea mtu sub ya kipa.
Mbona unafanya hivyo kichwa?
Kwanza mimi alikuwa ananinyima, ilikuwa inabidi nimemsumbua bana ndo anipatie sub.
Oh. Uko goal.
Unajua free kick mdema alikuwa free kick nje ya box.
Nje ya 18 akafinesse.
Alichapa 90. Unaona ndio hii post hapa 90.
Duki dabo.
Si double. Unaona zile za Messi kufinesse ball na jikavu. Wewe jua kijana alishindwa kufika.
Aye, leo utashinda kufika bana.
Alifungwa na mdemu.
Huko juu huko top right huko.
Alifungwa na mdemu. Wewe wadhani hiyo ni aibu inakaje?
Hiyo hata si aibu, dem ni mnoma bro. Hiyo hakuna cha aibu.
Ni alikuwa siwezi kumbuka jina yake vizuri, lakini unajua pia mzee wake alikuwa I think kocha wa futa. Na walikuwa kama sister. Walikuwa wa sister wawili na wote walikuwa wacheza futa na wote walikuwa wa deadly. Lakini mimi hata nilikuwa nasema hata ni vizuri si mimi nilikuwa nashika.
Pole. Jenge. Lakini okay, si aibu. Bora kani kali ni kali.
Hapana. Huwezi jichocha hivyo vyote hutaki kupeana mtu sub alafu unafungua bao kama hiyo.
Sasa ungefungwa tu.
Asingefungwa hiyo. Mimi nilikuwa na stretch, nilikuwa digea.
Ah, David De Gea.
Mimi nilikuwaga kipa namba 1 wa chuo yetu.
Walai.
So nilikuwaga naona hizo mikono nilikuwa onana.
Unaruka ulikuwa Onana. Lakini mimi nimetambua digi yako ulikuwa Onana.
Lakini pia nishaifungwa free kick, lakini sasa na boy. Huyo kijana alikuwa deadly. Alifunga free kick lakini
Bro, hata mimi kuchonga nilikuwa mdeadly. Mimi ndo nilikuwa tunapiga hizo makona, ma free kick.
kuna watu walikuwa wanajua kuzichonga.
Mimi nilikuwa najua kuichonga bro, nikileta hivi nikiwekee hapa.
Kwa itapaga hapa.
Nilikuwa napenda kuchapa hizo na zingine, sijui kama unajua knuckle ball.
Unajua kuchapa na venye nakuball ni ngumu.
Si ngumu.
Ni ngumu kuinini.
Kuinu, okay. Sijui like kuna vitu nilikuwa naichapaga hivi. Kuna vitu za position mguu kama Cristiano, unaona?
Lako iendende hivi.
Okay, knuckle ball sisemi ile ya kwenda hivyo.
Oh.
Nasema ile unaichukulia hapa.
Oh, unaichukulia hapa juu.
Inapita wall.
Oh, inainuka kama imenini.
Ama tu ukiwa tu kama tu ni katikati ya kiwanja unafinya.
Ina dip.
Hizo nilikuwa nimeiva.
Lakini yenyewe mimi nilikuwa napendeza madabu. Ile yenye umezubati mnashikashika huku na naona ndo ule gola.
Leta nduki.
Unaleta. Hautaki kujua kama utauza kama itaenda wapi, wewe bora umeleta.
By the way, umenikumbusha mbali, umenikumbusha hizo stories za USA.
The USA?
USA hapa TV.
Oh, hii nini?
Kuna siku sijui The Espanyol bado iko.
Blue Beltos. Lakini Macmillan ilikuwa deadly. Watu walikuwa wametambua Macmillan.
Wewe ulikuwa?
Otto Milan mimi.
Macmillan ilikuwa dead, nimekumbuka.
I think akina kaka alikuwa Macmillan.
Ilikuwa kina sijui bro.
Sijua kaka.
Ah.
Sijui alikuwa lakini kaka bado pia kaka alikuwa mdeadly. Najua alikuwa leo busara.
Hata kutaja majina niliambiwa.
Ah, anaona jua anaonaga.
Wanaonaga? Walai.
Sikolie group ya Zetech.
Oh.
Si anakuwaga hapo. Aya, huyu kijana alikuwa mdeadly utagai.
Anaitagwaje? Kina Teddy alikuwa pia yote. Okay, hizo I think hapo
Teddy. Alikuwa Macmillan. Kwani Teddy alikuwa ameshaji hivyo futa?
Teddy alikuwa hatari. Okay, ilikuwa kakale kaenzi ka. Timu yako ni gani? Nacheki mkipatana mmetoka parade.
Eh.
Uliona vile tulifunga, uliona vile tulicheza Macmillan, uliona vile USA, uliona vile Despa, uliona Katmo.
Tukawapiga eh.
Unacheki hizo ma story mmetoka parade sasa mnaingia classes. Ama mkiwa ile short break.
Na mnapeana story za weekend, sijui mli.
Hizo ndo story mlikuwa mnapiga.
Lakini yenyewe futa ya futa ilikuwa inadai.
After ilikuwa inadai bro. Mimi sijui mimi naona ningeendelea na national team nayo singeingia juu naye mimi nilikuwa pia mnapenda ganji. Ningefuata tu ganji.
Hiyo ndio sasa, hiyo ndio shida ya nini?
Passion ni matunda brother.
Passion eh.
Passion ni matunda brother.
Kwani umelod walai. Umeleta passion ni matunda, lakini usimsikize, fuata passion yake, you never know.
Passion ni matunda. Hapa mimi nafanya juu ya passion. Hapa sasa niko kwa passion. Tuache hiyo story ya matunda nimewang'ora.
Eh.
Hapa niko juu ya passion.
Ujue passion pia inaweza kuja later in life.
Chunga isikue leta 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 leta.
Ah, kama saa hii unajua ukiwa mdogo huko unajua vitu kama hizi.
Actually ushaifikiri ushaifika mahali kwa life uko live.
Mimi sikuwa najua wewe unaenda kwa mbele ya kamera ama nini. Sikuwa nafikiria hata nitaikuwa tutafanya. Wallahi sitakudanganya.
Okay, mimi nilijuaga ndakuwa kwa kamera. Juu mimi nilikuwa nikiwa mimi hata nilikuwa semaga ndakuwa actor.
Nikiwa high school.
Nikiwa high school nilikuwa semaga wewe juu nilikuwa semaga ndakuwa actor.
Wallahi sasa mimi sikuwaga na hesabu ya acting.
Juu okay, nilianza kujirealize poa nikiwa high school. Nilianza kuona niko mgufi sana. Niko na ujinga. Unacheki ukiwa mfano unaona kusema wewe ni fala.
Eh.
Uko na ujinga, huyu boys ni mjinga.
Mimi nao nilikuwaga tu camera shy.
Hata mimi nilikuwa okay, nilikuwa napataka kuwa actor but nilikuwa camera shy.
Eh, nilikuwa camera shy.
Kuna vitu tulitokaga tukaanzisha ile Vibes Edition after high school.
After high school. I think hapo eh.
Hapo ndo nilianza
Na ni juu tulikuwa mabeste wenye tunajuana.
hata si hivyo, hata kuangalia kamera, ukiangalia hizo video zetu za Vibes Edition back then.
Hauko unaangalia kamera sana.
Nilikuwa na blush, nilikuwa naangalia kamera niko like bro, sasa inaweza kuni hapa.
Eh, unaongea kama umeangalia kando episode mzima.
I mean
Eh. Mbona hujaacha tabia zako za kukunia?
ngoja. We.
Hujaiacha.
Retard.
Hujaacha.
Sikia, sikia, yani point yangu ni
Utakaleta hizo story.
like sai kuna vile sai hata siko kamera shy, unaona?
Eh.
Sai naiangaliaga hivi.
Sasa hata mimi hata siko shy kwa kitu yoyote.
Sai mimi nilikuwa by the way nilikuwa semaga nikiwa high school ndakuwa actor. Unajua sikuwa napenda masomo, so sikuwa napenda the idea of enda kampo, enda bla bla bla.
Okay, nikiwa high school form 1 2, mlikuwa na hizi vitu zilikuwa zinaitagwa ma hizi za kuact za shule zilikuwa si za kwenda nje.
Drama.
Chana drama za nje, ile yenye mlikuwa mnaactia shule kama form 1 mnatoa skits siku ya cultural day.
Basi tulikuwa basi nayo.
Amkuwa na cultural day?
Tulikuwa nao basi maybe tulikuwa tofauti.
Sijui kama ilikuwa inaitwa cultural day ama ilikuwa jina ingine. Siwezi, hebu niambie hapo kwa comment section, siwezi kumbuka vizuri. Tulikuwa mna present vitu, mna present kama ni wimbo, mna present skits, mna present nini.
Ah, yeah, okay, naelewa. Sisi kwetu sisi ndio drama na MF music.
Lakini si nje ya shule.
Si ndio hiyo tu bado zinaitwa tu the same shit.
Eh, sasa tuseme hivyo tu. So
Maybe siku kuna wazazi wanakaa mnaenda mna act kidogo hapo.
hata ilikuwa kama mambo ya wazazi,
Sunday mnaweza act kwa kanisa pale mbele, hizo vibe.
hiyo ilikuwa imesetiwa siku a day kando ya hiyo tu vitu.
Basi tuko na
Hiyo ni kaka ilikuwa cultural day ama ilikuwa ya shule.
ya shule. Sasa tuko na
So juu mimi okay, chuo ile class yenye nilikuwa pia mimi nilikuwa tu na kierere.
Wewe ulikuwa kiere, ndio maana ulishikwa.
Ndio
Kwenda Mathare.
nilikuwa tu na kiherehere, alafu sasa tulikuwa tunapangana. Mnasema mna come up na kaskit na venye mtaiact nini sana. Nilikuwaga frontline. So hapo juu nilikuwaga na wasee walikuwaga wana make sure niko ndani.
Uko?
Niko ndani ya skit. Nipende ile kwa upende usipende, si uko kwa idaro, lazima uko kwa hiyo skit msee.
Unatafutiwa role itakufit.
Unatafutiwa role by force. So I think hapo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza naweza sema kuact mbele ya watu. Mlikuwa mnaenda kama ni kwa DH, sio wameketi pale, tunajua DH zilikuwa na zile pulpit juu, mnaenda mnaactia huko juu.
Naelewa, naelewa.
So I think hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuact. Okay, sikuwa nafikiria ndawahi kuja kuact, ilikuwa tu my first time in high school.
Mimi nilikuwa nimeishia mtaa. Hata nilikuwa semaga nikiwa high school, nilikuwa semaga mimi nikimaliza nataka kukuwa actor. Nataka kukuwa actor, nataka kukuwa actor. Yaani nilikuwa naambia hadi mabeste wangu mimi nataka kuwa actor bro.
Ulikuwa nataka okay.
Lakini sasa unapata vile nilimaliza nikapata job fulani ya sales.
So oh, nini life inakupeleka tu in a different direction
Nikafanya vitu mob. Yaani so after sasa hiyo job like niliacha hiyo mboka nini nini nini, nikarudi chuo nikafanya vitu mob. Ndio nikakaa nikasema fuck it. Acha nirudi kwa kitu nilikuwa nataka kufanya.
yenye unataka eh.
Ndio kile nilikuwa nataka kufanya. Unaona?
Na lakini ndo naambia wasee, okay, yes, achana Dindo nakwambia it's never too late.
Sijui mimi kichwa changu nilikuwa kuna
Unaweza pata like hiyo venye
mimi sijasema it's too late. Actually mimi naambiaga watu chase your dreams bro.
chase your dreams.
Haitafanyika overnight, but ukiwacha pia haitafanyika kabisa.
Hata haitafanyika.
Haitafanyika. Heri usukume after one year bro. Sasa tumepiga one month tuko 1K.
Kuna difference, yani unaona kuna difference.
Unacheki? Sasa tumepiga one month niko like sasa naweza tengeneza thumbnail, sasa hatuiweki kienyeji.
Kama tungekuwa tumeanza, kama tungekuwa tumeanza, tutaanza, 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 ama one day, either of the two.
Tungekuwa tu tutasema tutaanza, tutaanza. It's either day one ama one day. Changamka jo. We kama unataka kufanya shit, bro fanya.
Na ndio nilikuwa naambia wasee pia,
Unacheki ukianza kufanya shit kadoti inakaga uko embarrassed. Jota mimi niko like ama vijana wanaga mimi ni buda, ama vijana kuna vile wananichukuliaga.
watanibeba ufala, watanichukuliaje?
Watanibebaje wakiona sana kama kwa mgufi kwa kamera. Unacheki alafu kuna ile mentality ukiwa mtaani, kuna ile mentality unafeeligi like ya
Unataka kuplease watu,
hapo ama vijana watanionaje sasa ati nimeanza kwa kamera.
watanibebaje?
Hizi za kaga unacheki za kaga vako za kiurazi urazi.
Lakini sahi mi naweza sema mi, okay, so far umepata
Ndaka mleina, ndaka unacheki. Sijapata mtu ameniambia ujinga.
hata mi nimepata actually watu napatana nao sasa wanaita, kijana wa podcast, unaona wame embrace.
Hakuna mtu ameniambia ujinga. Unaona? Like anza bro. Unacheki nilikuja kuona kitu iko kichwa yangu.
Imagine kuna msee alikuwa ananiambiaga, kuna msee alikuwa anatuambia
Hakuna kitu kama hiyo ground. Iko kwa kichwa yako. Joto niko like unaweza tumia buda, uko like huu buda. Wacha nimtumie tu link nione kama si mtu hizo vibes like wacha nimtumie lakini nione kama
atanibebaje, ata nione tu venye ata react.
akireact ufala hata jamaa kwa broadcast, but hata nimtumie kupima maji nione rada yake inachezaje.
Nione venye
Bro ananiambia iko sawa, support uko nayo kijana sukuma. Niko like ala, niko like kama huyu ni OG ameniambia hivi.
mpaka unasikia huu ni mzee, huu ni mzae.
My OG just told me he's proud of me.
We are good to go.
Tunasukuma baba, unaenda.
Tunaenda kuenda.
Unaona?
Acha nikwambie, ukitaka kufanya kitu yenye nimelearn after tumeanza hii stuff, usisikize wasee. Wallahi na ile kitu yenye unafikiria Kenya watu wanafikiriaje kuhusu. Watu hata hawakufikiri.
Bro kitu kwa kumbe kwa kichwa yako.
Watu wanafikiria kuhusu maisha yao. Watu hakuna mtu wewe sasa tuseme, wewe unafikiria kuhusu nani? Si ni wewe peke yako.
Mimi jo.
Wewe unafikiria Kenya yule mtu next anafanya.
Wapi?
Au ufikiri. So tuna okay, kwa akili yako
Hiyo kitu ni kwa kichwa yako tu like hakuna mtu mwingine.
hakuna mtu mwingine. Unafikiria gani kama wasee wanakuona, lakini wewe ndio unagwaya inakuwaga hivyo.
Wewe ndio unagoa, wewe ndio unagoa, hakuna kitu kama hiyo.
So ukianza stuff, ukianza kitu usifikirie kuhusu watu.
Piga kazi. Piga kazi. Mimi nakwambia nilikuwa nakaga hivi.
Ipige ni kama hakuna mtu around.
Nilikuwa nakaa hivi nasema sasa watu watafikiriaje? Sasa watu watanionaje? Unacheki hiyo feeling?
Hata mimi nilikuwa hizo madauti, hizo mathoughts.
Niko like I think hata ndo maana ile time tukianzaga Vibes Edition sikuifanya hivyo proper vile naifanya sasa. Sasa naitumia link hata kama tuelewani ati hatupatani natuma.
Natuma, natuma, natuma.
Umenivunjia natuma tena.
Ukiniambia nisikutumie na kutumia tena, utanipeleka wapi?
Yaani sijui inaweza ka arrogant, niko arrogant but
Ni kukuwa persuasive.
bro niko na njaa. Unaona? Niko like unaingia ile mentality ya wewe mbaya mbaya.
Kuna pale niliona,
Nini mbaya mbaya, unaona?
kuna place niliona quote ikisema, never, always stay hungry. Hata ukipata pesa ngapi, always stay hungry my friend. Usiwahi shiba.
Unajua na mtu ako na mita leo, kesho anataka mita ingine na ana work times 10, unaona?
Usiwahi shiba. Always be hungry, always stay hungry. Always want better, always want more. Si vibaya kutaka more actually. Si vibaya.
Kuna mdem tulikuwa tuna argue akiniambia Sai alikuwa ananiambia, udem alikuwa ananiambia, lakini si maji fresh, ni maji ile ya Friday.
Iko ile iko na maji.
Unajua siku nilisahau.
Kwani maji huharibika. Wewe kwani ukunywa maji huharibika.
Si nilisahau. Sawa, kunywa.
Maji huharibika Hamza.
Hmm?
Maji huharibika.
Ma?
Maji.
Wapi?
Huyo ananiambia ati maji ni ya Friday, so maji
Maji inaharibika?
Sio chupa nimeacha hapa toka Friday.
haiharibikangi. Eh.
Maybe chupa kama haioshwi but maji haiharibikangi.
Eh. Maji haiharibikangi.
Chupa haijaoshwa na nani? Imeoshwa na nani?
Nikuulize
Maybe maji ikikae
Kunywa maji.
kidogo.
Kunywa maji.
Nataka nikuulize kitu.
kwani
Ya uzima.
Kunywa maji. Oh, inakaa uzima. Wewe enda kunywa. Hiyo si ya uzima lakini kunywa.
kwenu kwa hiyo hospitali inakaanga tena 5 days.
Eh.
Hata kunywa.
Kwa dispenser hata maji na maji wiki moja.
Okay, ilikuwa disclaimer, ilikuwa disclaimer. Ukianza kuhara usinilaumu. Ilikuwa tu disclaimer.
Mimi niko na tumbo strong.
Haina noma.